Ndio maana tukaagiza tutumie hii fursa tunapotaka kuboresha upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu na kupunguza adha kwa wateja wetu. Hatuna maana kwamba tunataka kuua maduka ya binafsi, yataendelea kuwepo, yalikuwepo, lakini tunaimarisha upatikanaji wa dawa kwa bei nafuu katika serikali yetu, si ndio eh? Sasa hawa wamefanya, na sasa hivi hesabu iliyopo kati ya halmashauri 184, halmashauri 61 zimefanya kitu kama hiki, na DMO umeniambia baada ya wiki 2 hapa mambo yatakuwa safi. Sasa mimi salamu zifike tu kwa hao halmashauri zingine ambao hawataki kufanya, sababu sijui ana sababu gani zaidi tu ya kutotaka ajenda ya dawa isimame serikalini. Huko huko mliko, miezi imepita takriban 9, agizo hili hamjatekeleza. Wakurugenzi, hii ni ajenda yenu, sio ya Gwajima mpaka nije. Ambao hamjatekeleza mtekeleze. Acheni kudifiti ajenda ya upatikanaji wa dawa serikalini. Na nyinyi wafamasia, kama hamuwaelezi wakurugenzi vizuri, kwa sababu nimeshajua wakurugenzi wakielezwa vizuri wanafuata, nyinyi mna matatizo, mtapokea kiboko chenu huko huko, kwa sababu sasa tunakuwa na visingizio chungu mbovu, kumbe mkurugenzi hajaelezwa vizuri. Hayo maduka naongeza siku 30 tu yafunguliwe. Hayawezekani 61 yakafunguliwa alafu mengine yamebaki hajafunguliwa. Kuna ajenda gani inaendelea huko? That is sabotage ambao hatutakubali. Mkurugenzi.